Mwanantala Update. Shirika la Reli Tanzania TRC limefanikiwa kurejesha huduma za usafiri wa abiria na mizigo kati ya mikoa ya Dar es Salaam na Kilimanjaro kufuatia eneo la Buiko na Hedaru ambapo ni mpakani wa mikoa hiyo miwili kujaa maji kutokana na mvua zilizonyesha hivi karibuni na kusababisha mafuriko yaliyoifunika reli kwa zaidi ya kilomita 4 na kupelekea kusitishwa kwa huduma hizi za usafiri. Akizungumza na wanahabari wakati akifungua njia hiyo kwa kuruhusu treni ya uhandisi iliyobeba mitambo iliyotumika kukarabati kipande hiki cha reli, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa wakazi wa mikoa hii wamekosa huduma hii ya usafiri kwa takriban mwezi mmoja, lakini wafanyakazi wa TRC wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba usafiri huu wa treni unarejea, ambapo amesema kuwa safari ya kwanza ya treni ya abiria itafanyika Ijumaa hii.
Kesho treni ya abiria itapita hapa na tutaendelea na utaratibu kama ilivyokuwa zamani. Najua kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema treni itakuwaje. Ningeweza kuhakikishia tu wakazi wa kaskazini, serikali ya awamu ya tano ilishasema na ikatoa maelekezo kwamba reli hii irudishwe. Reli hii itaendelea kufanya kazi. Hakuna kitu ambacho kitakuja kuzuia kutokufanya kazi. Tutapata msukosuko kama hii, lakini tutarudishia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea na tumeshakirudishia, na imani kwamba sasa hivi usafiri wetu utaendelea kama kawaida.
Mkurugenzi Kadogosa ameongeza kuwa bado shirika la Reli Tanzania linaendelea kufuatilia baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji kando ya njia ya reli, ambapo kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa sababu ya kuongezeka kwa athari zaidi.
Lakini vile tunaambiwa hapo chini kidogo tu kuna miundombinu ya umwagiliaji. Sasa najua kwa sababu ile reli tuliacha muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya shughuli za kimaendeleo za watu walianzisha. Kwa mfano umwagiliaji hapo tutazungumza na wenzetu wa serikali kuangalia kama ulichangia kwa kiasi gani kwa sisi kupata hii tulichokipata. Kama miundombinu ile imechangia kuwepo kwa maji mengi kwa upande wetu huu, then itabidi tuzungumze na watu serikali ya wilaya ya Same, mkuu wa wilaya na watendaji wengine kuona namna ambavyo tuna handle vipi hiyo miundombinu ya umwagiliaji isiendelee kuathiri.
Naye meneja mradi ukarabati wa reli kipande cha Korogwe hadi Tanga ambaye ndiye msimamizi wa kazi hii, Mhandisi Shadrack Masawe, amesema kuwa upo mpango ambao utakuja kusaidia kuimarisha zaidi reli hiyo kwenye bonde hili la Mto Pangani kwa zaidi ya kilomita 4 hadi 5.
Mpango upo. Tumeanza kwanza na hii kazi ya awali kabisa ambayo ni ya haraka. Ya hapa tuna matumaini kwamba bado itakuwa ni nzuri sana, manake tunaendelea kunyanyua hatua kwa hatua mpaka tufikie sentimita 60 kutoka pale ambapo ilikuwa. Itakuwa ni kiwango kizuri. Lakini mpango wa muda mrefu ambao upo ambao ni mzuri zaidi ni wa kutengeneza mchepuko, njia ya mchepuko, kwamba ili tatizo lisije likajirudia tena. Lakini tukumbuke pia kwamba tatizo hili limekuja baada ya miaka kama 60 hivi, ni muda mrefu kidogo.
Safari za treni zinataraji kuanza tena Ijumaa hii kwa treni ya abiria kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro majira ya saa 10:30 jioni na kufika Moshi Jumamosi saa 2 asubuhi. Kutoka Buiko Korogwe mkoani Tanga, hii ni ripoti ya Riziki Lupatu, Mwanantala Update. Mwanantala Update.